Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika Bewisa TV. Hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka, huku ndiko kuburudika. Jina langu naitwa Benson Mmari. Kabla ya yote na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya saa hii ambayo Bwana umetupa ili Mungu tuweze kutafakari hekima zako na kutafakari njia zako, e Mungu wetu. Tunakushukuru kwa kutupa zawadi ya ndoa katika maisha yetu, na hata huyu anayekusikiliza ni matunda ya ndoa ambazo Mungu umeziweka duniani ili watu wako wapate kukushukuru na kukutukuza. Hata kama sivyo, lakini Mungu ni kusudi lako ya kwamba Mungu yeyote anayezaliwa ni kwa sababu wapo wawili waliopatana. Haijalishi mazingira, lakini sasa unataka kusema kwa habari ya ndoa, nami ninakutukuza. Nasema asante kwa ajili ya uweza wako. Fungua mioyo yetu, fungua akili zetu, fungua na fikra zetu, tupate kuyaelewa na maandiko, nasi tuishi sawasawa na kusudi lako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, sifa, heshima na utukufu ni kwako Mungu uliye hai. Amen. Napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru sana kwa kusubscribe channel yangu ya Bewisa TV, na mpaka kufikia saa hii tumefikia wafuatiliaji 2000, na ninashukuru sana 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 kwa moyo wako huo wa kuendelea kufuatilia Bewisa TV. Na ikiwa ni mara yako ya kwanza kuingia katika Bewisa TV, tafadhali nakusihi usubscribe channel yangu, lakini unaweza ukashare video hii, ukacomment na ukaachilia maoni yako hapo kwa njia ya simu. Karibu sana katika Instagram, napatikana kwa @Bewisa.
Bewisa TV, live the future.
Leo tunaendelea na somo letu ambalo tulishalianza siku zilizopita lenye kichwa kinachosema ndoa ndani ya ndoa, ndoa ndani ya ndoa. Na tunaangalia jinsi ambavyo ndoa ndani ya ndoa inavyoleta ama ilivyoleta hatari ama inavyoendelea kuleta hatari ya ndoa nyingi kuvunjika. Na kwa hiyo tunatafakari hatari ya ndoa ndani ya ndoa. Katika Bewisa TV nimeshaeleza sehemu ya kwanza na ya pili ya somo hili, na leo tunaendelea na sehemu ya tatu, na panapo majaliwa tutakuwa na sehemu ya nne hapo baadaye tena katika somo hili, na huo utakuwa ndo mwisho wa somo letu hili la hatari ya ndoa ndani ya ndoa. Na tunapo tafakari juu ya ndoa ndani ya ndoa, kwa ufupi ni kwamba tunazungumza juu ya uwepo wa ndoa nyingine ndani ya ndoa rasmi. Uwepo wa ndoa nyingine ndani ya ndoa rasmi. Ndoa rasmi ni ipi? Ni ile ndoa inayotambulika na inatambulika na Mungu mwenyewe, lakini pia inatambulika na wanadamu. Lakini kuna kuwapo na chipukizi linaloota ndani ya ndoa ile ili kuleta uharibifu kwenye ndoa hii rasmi. Na chipukizi hilo ni kama magugu katikati ya ngano, na linakusudia kutawala, kama ambavyo tumeona jinsi ambavyo kuna miti ambayo inaota juu ya mti mwingine na inashusha mizizi, inatawala ule mti, na baada ya siku ule mti wa asili unaondoka na ule wa kwanza unapata nafasi, unakuwa mti mkubwa, unaota na kukua kwa utawala na kwa utegemezi wa ule mti wa kwanza, lakini mwisho ule wa kwanza unakuwa katika uharibifu. Ndicho tunachomaanisha juu ya ndoa, juu ya ndoa. Na kwa marejeo kidogo tulizungumza kwamba ndoa ndani ya ndoa inatokea kwa misingi mikuu mitatu. Kwanza, pale ambapo kunakuwa na wanandoa hawa wanaoishi sasa hivi wanapokuwa na mahusiano yaliyotangulia, lakini yale mahusiano yakawa yamebeba agano fulani. Katika mahusiano, hasa katika urafiki, kunakuwa na maneno mengi mazuri. Na wewe ni wangu wa kufa na kuzikana, bila wewe siwezi kuishi, wewe ni wangu damu damu, Wewe sitakusahau, wewe ndo mume, ndo mke wangu. Kunakuwa na maneno mazuri katika urafiki. Lakini kadri maisha yanavyokwenda, ule urafiki unaweza ukafika mahali ukavunjika, wale watu wakaachana. Kitu ambacho huwa wanakisahau ni kwamba huwa wanakuwa wako kwenye agano. Unapomwambia mtu wewe ni wangu, wakufa na kuzikana, damu damu, yale maneno si bure. Yale maneno ni kiapo. Ni kiapo ambacho kinaweza kufanya kazi siku za usoni, hasa usipomwoa huyu mtu. Ndipo kinachotokea baadaye kwamba wale marafiki urafiki unavunjika, wanaachana, wanaingia kwenye maisha mapya, wanapata watu wapya, wanaoana huko. Sasa wanaanzisha ndoa wakati ambapo pia hawajashughulikia ile ndoa ambayo ilitokea wakati wa urafiki. Naita ndoa lakini sio ndoa rasmi, kwa sababu kunakuwa na viapo. Vile viapo vinakuwa havijashughulikiwa. Kwa unapoanza ndoa hii rasmi, shetani hutumia vile viapo vya kwanza kuweza kukuharibu katika ndoa ya sasa. Kuna ule mwambia wewe ni wakufa na kuzikana, licha ya kwamba huyu umefunga naye ndoa, lakini mshitaki anainuka na mashtaka kwamba kuna ambaye uliisha hapa kwamba wewe ndio wakufa na kuzikana. Ile spirit inapata nafasi, ile roho inapata nafasi ya kukuyumbisha kimawazo. Kwa hiyo inaanza kuleta sababu za kukuondoa kwenye ndoa hii rasmi, ili pengine urejelee viapo vyako vya kwanza, ambavyo si lazima urudi kwa yule wa ex wa kwanza, lakini pia inataka kuvunja, kwa sababu ulipokuwa unasema kuna roho ilikuwa inasikiliza. Na wakati mwingine hasa kwa sababu yale maneno mliyazungumza katika zinaa, basi ni roho ya zinaa ulikuwa ukizungumza nayo, ukiambia mimi ni wako wakufa na kuzikana, wewe ni wangu, sikuachi daima, damu damu. Pale kama hasa mnapokuwa mnazungumza katika mahusiano ambayo yanahusisha zinaa, ni spirit, ni roho ya zinaa ulikuwa unazungumza nao, wala sio roho ya Mungu ndani ya yule mtu. Sasa hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu hizi nimezieleza zaidi kwa upana kwenye sehemu ya kwanza ya somo hili la hatari ya ndoa ndani ya ndoa. Linki zipo hapo chini katika maelezo. Sababu ya pili ya kuwepo kwa ndoa ndani ya ndoa ni uovu. Kunapokuwa na maovu mengi yanazunguka, unafungua mlango wa adui kupenya ndani ya ndoa yako, hasa kama ukiwa si mtu unayesamehe sana, si mtu unayesamehe, si mtu ambaye unakusudia kuwa na maisha matakatifu. Shetani hutumia mianya ya uovu na dhambi kupanda pando lolote. Kwa hiyo unaweza akapanda pando la roho ya ndoa ndani ya ndoa, roho ya ndoa, majini mahaba, roho za uzinzi, roho na chuki binafsi ndani ya ndoa na mambo kama hayo. Lakini sababu ya tatu ni zinaa. Zinaa hii ni dhambi. Hii ni dhambi na ingeweza kuingia katika kipengele cha dhambi na uovu. Lakini nataka nizungumzie kipekee kama nilivyozungumzia kipekee sehemu ile ya kwanza ya somo letu, kwamba zinaa ni ushirika wa kiagano kati ya wale watu wanaofanya kile kitendo cha zinaa. Nisema zinaa maana yake ni uzinzi, kufanya uzinzi, ngono na mtu ambaye si mwenzi wako. Sasa kunapokuwa na ule uzinzi ama zinaa, kunakuwa na hamisho la roho na mikosi mbalimbali na laana kati ya wale watu wanaoshiriki. Sasa pale ni lile ni agano, lile ni agano la damu, vinavyowatoka wahusika ni damu, na kwa hiyo lile ni agano, shetani anaweza kutumia kama agano la damu ambalo linaweza likahamisha kabisa hali ya kiroho ya mtu mmoja kwenda mwingine. Kwa hiyo unakuta labda ni mwenzi ndani ya ndoa amechepuka, yule anayechepuka naye anaweza akaachilia lile tendo la zinaa likaachilia roho, ukajikuta baada ya kuchepuka kwanza mnakuta humheshimu tena mume au mke wako, hauna ustawi tena wa mawazo ndani ya ndoa yako, ambao hayo mawazo na fikra ndio chemchem za uzima ambazo zingefanya ndoa yako idumu na kuwa na upendo. Lakini pia mafanikio ndani ya ndoa. Kwa hiyo mnaanza kulaumiana, wewe ndio una mikosi, wewe ndio una nini na nini, kumbe mikosi umeokota mwenyewe nje ya ndoa.
Lakini pia na ile spiriti, roho iliyoingia kwa mlango wa zinaa inaweza ikawagombanisha, kama ni watu ambao hamuoni nuru kwenye ndoa, kwa sababu kila wakati kuna tabia mbalimbali ambazo zipo, na hizo tabia ndizo ambazo ninazozungumza zinazoleta ndoa ndani ya ndoa. Kwa hiyo kimsingi zinaa ni mlango wa ndoa ndani ya ndoa. Na sasa utajuaje una ndoa ndani ya ndoa? Nilizungumza sehemu ya kwanza nikasema, kwanza utamchoka haraka mwenzi wako. Utamchoka haraka mwenzi wako kwa sababu kuna mambo yako ndani ya moyo wako. Kwa hiyo huyu humthamini, huyu unamuona ndiye bora. Kwa hiyo unamchoka, kimsingi unamchoka. Jambo la pili, utajuaje kuna ndoa ndani ya ndoa? Hutapenda kuambatana naye. Maana yake kutakuwa na ile tangulia mimi nakuja. Yaani huna ujasiri wa kuambatana na mwenzi wako. Ni kitu ambacho tunakiona hata katika jamii. Ni nadra kuona wanandoa wanaambatana, wanaenda kanisani wameambatana, wanaenda msikitini wameambatana, wanaenda kumsalimia ndugu wameambatana, wameenda sokoni labda wameambatana. Ni nadra, ni nadra. Si kwa sababu tu za ubize. Kuna ambaye pengine wanaenda sehemu ambao wanalazimika kwenda wawili na hawawezi kuambatana hata siku moja. Yaani huwezi kuwaona wameambatana hata siku moja. Kwa nini? Kuna ndoa humo ndani, kuna mashtaka, kuna wivu. Yaani unajua ni kama umebeba roho ambayo ni ndoa ndani, ina wivu kwamba siwezi, sitaki kuambatana na huyu. Jinsi ambavyo ndoa za kawaida si rahisi mwenzi kukubali kwamba wewe uambatane na mwanamke tu yeyote. Kuna wivu wa kimapenzi unaotawala pale ndani. Labda awe amejihakikishia na awe na amani na yule mtu. Lakini vinginevyo umeambatana na mtu kunakuwa kuna changamoto, kuna wivu ambao unatokea ambao ni automatically kabisa kibinadamu. Sasa na ile ndoa ndani ya ndoa, ile ndoa iliyoko ndani ya mtu inaona wivu juu ya ndoa hii. Sasa haiwezi kuruhusu wewe mume uambatane na mke wako barabarani au mke uambatane na mume wako barabarani. Kwa kunakuwa hakuna uhuru wa kuambatana. Na tukumbuke kwamba ndoa ni maambatano. Biblia inasema mwanamume ataacha wazazi wake na kuambatana na mkewe. Na kuambatana na mkewe. Kwa hiyo ndoa kuna kuacha, pili kuna kuambatana. Na ukiona ndoa ambayo hakuna kuambatana, yani maana yake hapo hiyo ndoa iko hatarini. Iko hatarini hasa kama kuna kutokuambatana kwa namna ambayo mazingira pia hadi ya kimwili yana ugomvi, ukorofi, lakini pia ili hawaambatani kwa sababu labda huyo mwanaume au mwanamke kwenye huo mtaa kuna vimchepuko, kuna wanawake ambao walishalala nao, kuna wanaume ambao walishalala nao, kwa anakosa ujasiri wa kutembea na mwenzi kwenye huo mtaa. Ndicho ambacho kinasema katika Yohana sura, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17 na wa 18. Palipo pendo hapana hofu, palipo pendo hapana mashaka. Kuu wapi mashaka? Yako wapi mashaka kama unampenda? Kuu wapi kukosa ujasiri kama mnapenda? Hofu ya kuambatana naye inatoka wapi kama unampenda? Kwa sababu palipo na upendo hapana hofu. Maana upendo hufukuzia nje hofu yote. Sasa hofu imetoka wapi kama huyu ni mume wako au ni mke wako na unampenda? Hofu inatoka wapi? Haleluya. Sasa tukaangalia sehemu ya pili, sababu mbili tena. Nasema ni kukosa hamu ya tendo la ndoa mara kwa mara. Unapokosa hamu ya tendo la ndoa mara kwa mara, hiyo ni moja ya dalili ya ndoa ndani ya ndoa. Sasa dalili hii ni hatari sana kwa sababu ni sehemu pia ya ambatano. Kuambatana kupo pia kwa njia ya tendo la ndoa, kunatengeneza ushirika. Si tu kwamba mpo pamoja hapa na hapa, lakini mnaambatana kimwili, lakini hata tendo la ndoa pia ni ambatano la spiritual. Kumbuka tunapofunga ndoa hawaambatanishi tu watu kimwili, ni nafsi za watu pia zinaambatanishwa. Ndio maana anasema nao si wawili tena, ni mwili mmoja.
Sasa ukweli ni kwamba hakuna nyama ndani ya nyama inayoingia mfupa ndani ya mfupa, inayoingia kimwili tukaona kwamba kidole changu kimehamia kwa mwenzi wangu. No, ni nafsi, nafsi na nafsi ndio ilobeba kila kitu. Kwa nafsi zimefanywa moja. Sasa na jambo ama tendo lingine linalofanya ule mwili uzidi kuwa mmoja ni tendo la ndoa. Sasa kuna intervene, kuna mwingiliano ndani ya hiyo ndoa. Sasa nini kitatokea? Interception imeshatokea, ndoa nyingine imeingilia, maanake kuna utenganifu. Kwa hiyo kwa kuwa nafsi hazijakumbana, kwa kuwa nafsi hazijaungana, hata ile hamu ya tendo la ndoa haipo. Kumbuka tendo la ndoa ni kilele cha mambo mengi sana, mambo yote mema ambayo yanakuwepo ndani ya siku. Tendo la ndoa si jambo linalotokea tu kwa sababu umetokea. Tendo la ndoa hasa jambo linalotokea kunapokuwapo na ushirika. Ili liwe tendo la ndoa la baraka la kufurahiwa, lazima kuwe na ushirika hapo katika hawa wawili, wapendane, wawe huru, wafurahiane, alafu wakutane, ndio lile tendo la ndoa pia linakuwa na maana na furaha na baraka kubwa. Sasa adui huondoa hicho kitu ili hao watu wasiwe na furaha ndani ya ndoa. Kwa utakuta labda ni usiku, mmoja anamhitaji mwingine, vipepsi vinahusika sana, minuno, na wakati mwingine hata akikupa. Nimezungumza kidogo katika sehemu ya pili, ni kama umelala na maiti, hana raha, hayuko pale. Unaona kwamba amekupa tu umalize, biashara iishe, alale. Na unaona kwamba baada ya hapo kukutana pale, mmemaliza, anageuka upande wa pili. Hakuna shukrani, hakuna kukumbatiwa na shukuru na nini, hakuna vitu, amemaliza, biashara inaendelea, mambo mengine yanaendelea, wala hana muda na wewe, haonyeshi kwamba alikuwepo pale. Sasa hii ni hatari. So Biblia inazungumza katika Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 3 na kuendelea kwamba msinyimane, kwa maana mwanaume hana amri juu ya mwili wa mwanamke, kwa maana ya mke, wala mke naye hana amri juu ya mume. Sasa unapomhitaji yeye hataki, maana yake kuna shida. Kuna shida, na labda hakutaki kwa sababu nyingi, na hii inatokana na uchovu sana sana. Shetani anatengeneza uchovu wa kipepo. Mtu hakuwa na kazi nyingi, mtu hakuwa na mawazo, yaani unaangalia kabisa mazingira ya kawaida hayawezi kumnyima huyu mtu. Kuna mazingira ambayo tunaweza kusema huyu mtu hafai kulaumiwa. Kwanza ana stress za kazi nyingi sana, na pengine amefanya kazi sana. Sasa sisi wanaume tunapokuwa tumechoka sana, inawezekana akashindwa, hasa kama kunakuwa hamna maandalizi mazuri ya awali, kwa maana ya jinsi unavyompokea. Unajua unavyompokea anavyokuja na nini, hayo tutayazungumza hapa mbeleni katika siku hii ya leo. Sasa nisizungumze sana hapo kwenye tendo la ndoa kwa sababu nilishazungumza kwenye sehemu ya pili ya somo hili. Hebu tuangalie leo, tunaenda sehemu ya tatu ya somo letu. Niliangalia sehemu ya pili, pia tuliangalia kumkosoa. Unamkosoa mwenzi wako zaidi kuliko kumshauri. Hiyo pia ni dalili. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yako imebeba ndoa nyingine, kwa hiyo kuna ulinganisho ndani. Kwa hiyo unalinganisha ndani. Labda hiyo ndoa ndani ya ndoa ni chanzo chake ni ex, ni mahusiano yaliyopita, kabla hujaoa au yaliyopita siku zilizopita. Sasa kwa hiyo au unayechepuka naye au uliyechepuka naye. Kwa hiyo kunakuwa na ulinganifu. Ile roho inatengeneza ulinganifu kati ya ndoa hii na ndoa hii. Kwa hiyo inakuonesha kwamba ndoa ile ama mtu yule ama jamaa yule au mazingira yale ndio yalikuwa mazuri kuliko haya sasa. Kwa hiyo unakuta una hasira na mwenzi wako kuliko upendo, ambavyo hivi vinasukuma lawama zaidi kuliko ushauri. Okay, leo tunataka kuzungumza nini sehemu yetu ya tatu ya somo? Nazo dakika chache sana na wewe hapa, naomba unitegee sikio. Nataka tuzungumze juu ya dalili nyingine ya tano na ya sita. Dalili ya tano ni kukosa maneno ya kutia moyo, ama maneno ya kutia moyo yanakuwa adimu. Hii ni dalili ya ndoa ndani ya ndoa, ni vamizi ndani ya ndoa. Ni ishara kwamba kuna uvamizi ndani ya ndoa yako. Unapokosa maneno kama asante, pole, karibu, samahani, maneno haya ni Ni moja ya maneno madogo sana sana, unaweza ukamwambia mtu yoyote huko, lakini unapoyasema kwenye ndoa yana maana kubwa kuliko mahali pengine popote. Unapotoka katika majukumu mbalimbali, kwa mfano wanaume, umetoka asubuhi saa 10 alfajiri, saa 11, saa 12, whatever, asubuhi umewahi, umeenda labda ofisini, umeenda kwenye majukumu yako, umetoka nyumbani. Kwanza pengine umekutana, kwa mfano ni mtu anayepanda bodaboda, umekutana pale na dereva bodaboda. Kwanza mlikubaliana mahali pa 2000 ni shilingi bukujero kwa mfano, amekufikisha pale, umetoa 2000, amekwambia mimi sina change bwana, kwanza nilikwambia ni 2000, ameondoka na jero lako, umepata hasira. Yani jero tu lakini limekutengenezea hasira, umevumilia, umeenda kwenye daladala au umepanda daladala, oya twende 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 mwanangu, twende twende daladala, kubembeleza twende mwanangu. Ukishapanda kule ukapiga hatua kituo cha kwanza cha pili, huna thamani tena mbele ya kondakta, anajua hata ukitaka kushuka atakudai hela yako. Anaanza kuambia mzee mwenye kitambi, hebu sogea sogea huko, oh, sogea sogea chini basi wewe. Thamani lile neno tena limesha kukukwaza pengine, au umekanyagwa na abiria mwenzako ndani ya daladala. Kuna purukushani hapo mpaka ufike kazini. Kazini napo kuna stress nazo za kazini pale na nini na nini. Umerudi tena kwenye stress za daladala, umefika nyumbani sasa, halafu hukuti neno pole. Labda kwa mfano umechelewa tu kidogo. Umechelewa, ulikuwa kwa wanaume, kwa wanawake wenzako, ulikuwa si kwa wanaume huko sijui na nini na nini. Badala ya neno pole, siku yako ilikuwa nzuri, ilikuwaje? Siku yangu ilikuwa nzuri, pole pole mume, pole mke, aha, karibu. Unaona kwamba kuna mtu alikuwa ana shauku urudi nyumbani. Unasikia mwili unatiwa nguvu, unasikia faraja, pole. Labda ulipopita katika pitapita zako umekutana na kazawadi, ka chocolate ka shilingi 500 tu, umekaweka kwenye mfuko wako, umeweka kwenye mfuko wa shati, umeweka kwenye pochi, umeweka mahali, umemletea mke wangu, nilikukumbuka, chukua hii hapa. Hakuna asante. Chocolate, yani umeniona mimi mtoto sana, eh? Yaani hiki chocolate cha 500 kweli kweli kweli, uninyi kweli. Hakuna appreciation, hakuna asante. Muoneshe mwenzako thamani. Kama una ndoa ndani ya ndoa, huwezi kuthamini hata ukiletewa vikubwa. Atakununulia gari, utaona ehe, hii gari shingapi? Mke wangu au mume wangu, hii gari ya milioni 3. Yaani mimi kweli ndo unaniona mimi wa gari ya milioni 3? Yaani fulani juzi kazawadia gari ya milioni 22, mi gari ya milioni 3 kwa mtu. Haya, asante. We! Kama utapata tena hata spare ya tairi. Kwa hiyo kuna vitu kama ndoa ndani ya ndoa inatawala ndani ya moyo wa mtu. Appreciation, kufurahi, kuonesha unajali, kumfurahia mwenzako, kumshukuru, inakuwa ni vitu adimu sana. Inakuwa ni vitu maneno ya kutia moyo. Asante mume wangu, asante mke wangu, pole, ilikuwaje siku yako, samahani. Unashukuru kwa vidogo na vikubwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna ni cha thamani, alikukumbuka, alikufikiria, alikuwa anaona wanawake wengine, alikuwa anaona wanaume wengine, lakini alikufikiria wewe. Ni kitu unachotakiwa ku appreciate sana sana sana. Amerudi mapema, shukuru. Amechelewa, shukuru. Madamu hakukosea nyumba, amekuja kwako, shukuru. Kwa nini? Kwa sababu ina thamani sana, lina thamani sana tendo hilo kuliko kawaida. Jinsi ambavyo katika neno la Mungu pia tunasoma katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Neno la Mungu liko wazi nalo linasema hivi. Hebu tuangalie hapa katika Biblia. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema furahini, nianzie mstari wa 16. Furahini siku zote. Furahini siku zote. Yaani maana yake amechelewa, amewahi, furahi siku zote. Pili, ombeni bila kukoma. Ombeaneni ninyi kwenye ndoa.
Amechelewa kurudi, muombee. Amewahi kurudi, muombee. Mwambie mume wangu, mke wangu, ninakuombea. Aha. Shukuruni kwa kila jambo. Huu mstari ndio nilikuwa nautaka sasa. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimhuzunishe Roho, msiutweze unabii. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Yaani lililo jema shika. Leo kaletea chocolate nzuri, nashukuru, ni jema. Kumtia moyo mwenzako ni vyema, kushukuru ni vyema. Lakini unapokuwa na ndoa ndani ya ndoa, hivyo vyote adui hawezi kuruhusu viwepo. Badala yake analeta ile ambayo tulikuwa tunazungumza sasa ya nne, kwamba unamkosoa na kumkosoa. Na ukimkosoa tu, kwa mfano sisi wanaume nadhani ni wote, ukamkosoa, hukumshukuru, hukumpa pole, inamtengenezea ule uchovu kuendelea kukaa, hata kufikia tendo la ndoa lenye furaha inakuwa ni ngumu. Tendo la ndoa ambalo kila mtu anaridhika, kila mtu ana utoshelevu, jinsi ambavyo Biblia inasema ngono yake isipungue, isipungue. Maana yake unapaswa kufanya hilo jambo kwa ukamilifu. Sasa ili liweze kufanyika kwa ukamilifu, mke afike mlima Kilimanjaro, mume afike mlima Kilimanjaro, wote mfurahie hilo tendo. Linatengenezwa. Linatengenezwa. Haijalishi kulikuwa kuna ubize namna gani ndani ya usiku. Maneno ya ukarimu, maneno ya kutia moyo yakiwa mengi, yakiwa yanatokea, yanamtia mtu moyo. Biblia inasema wazi kwamba maneno mazuri huchangamsha mifupa. Changamko la moyo ni tiba. Sasa unamtengenezea mwenzako changamko. Maneno mazuri hufurahisha mifupa. Mifupa inafurahi, inatengeneza changamko la moyo. Halafu viungo vilivyokuwa vimelala vinapata nguvu mpya. Akili iliyokuwa imechoka inapata nguvu mpya. Homoni ya furaha inaachiliwa kwenye mfumo wa damu. Homoni ya furaha ikiachiliwa kwenye mfumo wa damu, maana yake ubongo unakuwa sawa. Ubongo ukiwa sawa, umekaa, umefurahi, unaweza ukatuma taarifa. Mkizungumzia tendo la ndoa, ubongo unatuma taarifa vizuri bila shida, njia iko wazi, natuma taarifa kwenye mapigo ya moyo. Haya ongezeka, haya damu nenda kwa babu, damu inaenda kwa babu, damu inaenda kwa bibi, damu inaenda kwa bibi. Shauku, viungo vinavyohitaji damu ya kutosha inapelekwa pale. Mna msisimko, mkikumbatiana mna msisimko, mnafikia hatima nzuri ya tendo la ndoa. Sasa kuna maneno mengi hapo, ndio umerudi saizi, ya kutia, ya kuvunja moyo. Mtu anavunjika moyo, amedharauliwa huko barabarani, anategemea heshima anaipata ndani ya nyumba, haipo. Kuna ndoa ndani ya ndoa imeshavuruga. Kuna spirit imeingia ndani ya mwenzi mmojawapo, imeshavuruga kila kitu. Kwa hiyo unapokosa sasa yale matamanio, unaanza kumuona mkesi mzuri, mbona afurahishi, mbona amepwaya. Mwanaume nawe unaona, mwanamke nawe unamuona mwanaume mbona ndogo, ana sijui kibamia, unaanza kuona kama viungo vimepungua thamani, unatamani kutafuta sasa kwingine. Na hilo ndo lengo la adui. Lengo la adui. Lengo la adui sasa anakuonesha wengine huko, unajaribika kuchepuka. Biblia inasema furahini siku zote, lishikeni lililo jema. Amefanya jema, lishike hilo. Libaya, samehe, achilia, toa, toa, hiyo ni impurity, ni dust, tupa huko, ni uchafu. Kwenye ndoa kunahitaji akili, kwenye ndoa kunahitaji stamina. Ni vizuri kama ndoa yako inapitia kwenye hilo jambo, uondoe hiyo spirit, mwite mpenzi wako majina mazuri, mpe heshima yake, msifie, mpe maneno ambayo hajayasikia. Hajaambiwa pole na konda, konda amwambieje pole? Hajaambiwa pole na bosi, bosi anahitaji hesabu na taarifa ya kazi ya jana. Hajaambiwa pole na mtu yoyote hapo barabarani. Mwenye madeni kampigia simu, mwenye kashampa maneno yake, amekosa tumaini, bosi naye ameleta za kuleta. Hajaambiwa pole wala asante, wala hakuna aliyemuonesha ya kwamba ana sifa ya kushukuriwa au vipi. Kwa hiyo pole yako, asante yako ni muhimu sana na ina nafasi kubwa sana katika kutekeleza furaha ndani ya ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana, jitahidi sana ndani ya familia, ndani ya ndoa kuwa na maneno ya kutia moyo, maneno ambayo ni adimu, hajayasikia tangu kutwa nzima. Akiyasikia kwako Itakuwa jambo la baraka sana. Naam, hebu tumalizie sasa, tuende katika sehemu hii ya katika dalili hii nyingine, dalili ya sita. Dalili ya sita kwamba kuna ndoa ndani ya ndoa ni kushindwa kumsifia mwenzako. Kushindwa kumsifia mwenzako. Ni kwa nini? Kwa sababu unao wengine moyoni. Kwa sababu unao wengine moyoni. Sasa hebu tuangalie katika Mithali. Mithali sura ya 31. Haya ni maneno ya Mfalme Lemueli. Na huyu mfalme alipata nafasi ya kuhusiwa na mama yake, akiambiwa kwamba asiwape wanawake nguvu zake. Na kwa hiyo ikampa hekima sana, ule utulivu na hekima ambayo alijaliwa kupitia mama yake kulimfanya ajue sifa za mke mwema. Kuanzia mstari wa 10 anaeleza, Mithali 31 mstari wa 10 anaeleza sifa za mke mwema. Na pale katika mstari wa 29 anamaliza, kwa sababu mwisho ni 31, anamaliza kwa kutaja sifa, kwa kumsifia mke wake kwamba pamoja na kwamba kuna wanawake wenye sifa njema, ni wema, na wewe mke wangu ni miongoni mwa hao. Anatamka akisema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Anasema binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Kwa hiyo wema ule aliokuwa anautaja unaweza ukaonekana kwa wanawake wengine, lakini kwa upande wa mke wake, yeye anasema sifa hizo yeye anazo kuliko wote. Kujifunza kumsifia mwenzi wako ni jambo la msingi sana. Kumbuka, Lemueli anafahamu kwamba mke wake ana madhaifu gani. Lemueli anafahamu kwamba mke wake wapi ana nguvu, wapi alipo dhaifu. Na anafahamu kwamba sifa alizozitoa za mke mwema zipo kwa wanawake wengi, lakini pia zipo pia kwa mke wake. Lakini pia inawezekana kuna ambazo hazipo kwa mke wake, ila kwa sababu mke wake ni mke wake, huyu binti ni mke wake, anasema wewe umewazidi wote. Anamuonesha kwamba hakuna wa mfano wako, kwa sababu wewe ndio wewe. Sikiliza, mke wako si kwamba ni mkamilifu, mwanaume mwenzangu, ila kwa vile alivyo navyo msifie. Msifie jinsi alivyo mzuri, alivyo na umbo zuri. Ni kweli unapishana na wazuri wazuri mpaka saa ingine unasema sijui nilikosea kuoa. No, hujakosea. Huyo huyo wa kwako ni mzuri kuliko wale unaowaona. Kithibitisho ni kwamba umemuoa. Kwa hiyo yeye ni mzuri, ni tamaa tu, ama pengine ni ile roho ya ndoa ndani ya ndoa ndio inaokufanya wewe ushindwe kumsifia mke wako, ama ushindwe kuona uzuri wa mke wako. Funua macho yako, ona, tazama, utauona uzuri wa mke wako. Lakini pia ona, tazama, utaona uzuri wa mume wako. Wakati wewe macho yako yanaangaza kwa wanaume wenye six pack waliojazia jazia, ndio unaowapenda. Ukiinua macho yako utaona hata ilo tumbo la mume wako ni zuri. Utaona, utamwambia kabisa, mume wangu, mimi nimeona wanaume wenye six pack, lakini kwa kweli wewe ili tumbo lako nimeridhika nalo, ni one big pack. I don't need six pack, I need one big pack is enough. Kwani nikikuletea mkate uliokatwa na ambao hujakatwa katwa, yote si mikate? Sasa Mungu amempa one big pack, na wale wa nje Mungu amewapa six pack. Ridhika na one big pack, kwa sababu yote ni matumbo. Bwana Yesu asifiwe. Msifie, mwambie napenda tumbo lako zuri kama chungu cha ngano zuri. Na we mwanaume usimwambie mbona wewe punguza tumbo. Na siku hizi wanawake wana vitambi, shida ni vitambi. Sasa unamwambia mke wangu, unapenda tumbo lako lilivyo zuri, ni kama chungu kilichobeba chakula kizuri kinukiacho. Wewe ni mama wa watoto wangu, napenda tumbo lako. Hebu tujifunze kwa Sulemani alivyokuwa akisifia wake zake. Hebu tuangalie katika Wimbo Ulio Bora sura ya 5 mstari wa kwanza. Bwana harusi anaanza kwa kumwambia bibi harusi, tazama u mzuri mpenzi wangu, u mzuri, macho yako ni kama ya hua, macho yako ni kama ya hua njiwa. Anamwambia wewe mtoto mzuri, unarembua, macho yako mazuri mazuri, hebu angalia kama njiwa vile, kama njiwa. Anamsifia. Okay, nywele zako ni kama kundi la mbuzi, ni kama kundi la mbuzi wakijilaza mbavuni pa mlima Gileadi. Anatamka kwamba kundi la mbuzi ukiangalia kwa mbali, jumlisha na kile kijani jinsi wanavyolala, ukiangalia kwa mbali wanavutia macho. Namwambia nywele zako nzuri. So unamwambia nywele zako kipilipili, hebu ukaoshe huko. Azisifie jinsi zilivyo nzuri, maana hujawahi kuumba hata unywele wewe. Mwambie jinsi zilivyo nzuri, nywele zako nzuri. Ukiona zina kasoro, mpe fedha, mpeleke saluni, anyoshe, afanye sijui ni ma steaming, sijui ni ma relax, sijui ni ma vitu gani, wanajua wenyewe huko saluni majina kibao. Utasikia jina kubwa la Kiingereza, lakini kumbe unakiona kitu kilichofanyika cha kawaida tu, lakini na jina kubwa, sijui bondi, sijui relax, sijui kufanya nini, sijui nywele zimepigwa pasi. Mpe akazinyoshe nywele, utaona zilivyo nzuri. Akitikisa hivi unaanza kuona uzuri wake, akifanya hivi unaanza kuona ni mzuri. Kwa nini? Ina sifa njema kumsifia mwenzi wako, ni jambo zuri. Tumwangalie bibi harusi, naye anajibu mapigo. Sura hiyo hiyo ya 4 mstari wa 15, tutasoma na wa 16, alafu kuna kitu tutakipata hapa, hasa mstari wa 16. Anajibu bibi harusi, anasema wewe ndiwe chemchemi ya bustani yangu. Maanake anamjibu mume wake, kisima cha maji yaliyo hai, vijito vya Lebanoni viendavyo kasi. Anamwambia wewe ni bustani yangu, ni kisima cha maji yaliyo hai. Wewe ni kisima cha maji yaliyo hai, ni vijito vya Lebanoni. Mimi Mchaga ningesema wewe ni vijito vya mlima Kilimanjaro, wewe ni kama zile delta kwenye mlima Kilimanjaro zinazoshusha bonde na bonde nashusha maji mazuri, hayana haja ya kuchemsha, unayateka, jua linawaka kali, lakini yana baridi burudishayo. Wewe ndiwe unamsifu. Ongezea hapo kama ni Morogoro, mwambie wewe ni mzuri, vijito vya mlima Uluguru. Wewe unaotokea huko sijui Iringa, Mbeya, wewe ni vijito vya mlima Rungwe, sijui Rungwe, sijui milima gani huko mnaijua. Wewe ni mzuri Msambaa, wewe ni mzuri, ni vijito vya milima ya Usambara Mpare, vijito vya milima ya Usambara vitiririkavyo mpaka kwenye mabonde huko Adhai. Msifie kwa mazingira yako. Huyu alimsifu kwa vijito vya Lebanoni viendavyo kasi. Halafu anamwambia nini? Mstari wa 16. Huu sio tu wa bibi harusi. Bibi harusi ndio anasema, lakini mimi nataka ni kuwafundishe kwa mujibu wa hichi ambacho Mungu anatufundisha hapa pia. Amka kaskazi, nawe uje kusi, vumeni juu ya bustani yangu, manukato ya bustani yatokee. Haleluya! Mpendwa wangu na aingie bustanini mwake, akayale matunda yake mazuri. Amemsifia, halafu anazivuta hisia, anaposema na uje kaskazi, anavuta hisia na uje kusi, anaziita hisia, anaziambia vumeni juu ya bustani yangu. Unaelewa bustani ni nini? Juu ya umenielewa vizuri sana, asante kwa kunielewa. Juu ya hivyo via vya uzazi, njoo kwenye kwa kibibi, njoo kwa kibabu, njoo. Anaita hisia, anaziambia na zije zivume juu ya bustani, Manukato ya bustani na yatokee. Mnajua hisia zikitokea, manukato ya bustani yanatokea. Haleluya, mnanielewa vizuri nyie. Alafu haraka, manukato ya bustani yatokee, ukayale matunda yake. Anaita Bwana, mpendo wangu na aingie bustanini, anamuita. Baada ya kumsifu, anazivuta hisia, anaziita hisia zake, anaviambia hata via vyake viamke, alafu anasema mpendwa wangu na aingie bustanini mwake, bustanini mwake. Unapomsifia mwenzi wako, hata viungo vyako vinasisimka, mwili wako unasisimka, Hisia zako zinaamka, unamsifia juu ya umbo lake zuri, jinsi hivyo hivyo jinsi unavyomuona. Umeona wazuri kuliko yeye, lakini kwa kuwa umesema na macho yako umeinua, unaona amewazidi wote. Unaambia sasa hisia na ziamke juu ya umbo hili zuri, juu ya mwanamke huyu mzuri, juu ya uso wake mzuri. Nataka nikwambie mwenzi wako hajapungua uzuri wowote. Ule uliomuona nao ukampenda ukamwoa, hajapungua hata kidogo, na yamkini ameongezeka. Lakini roho isambaratishayo ndoa ndio inayoingilia hapo kati, inakuonesha jinsi ambavyo yeye ni dume sharubu, dume suruali, humuoni jinsi alivyo mzuri. Lakini nataka nikwambie ni mzuri. Ikiwa kuna madhaifu yaondoe. Umeona anywe ndevu, mpe 2000 akanywe ndevu, mwambie mimi natakaga oh, mwambie mimi napendaga wanaume wenye oh, napenda oh. Anywe ndevu zizunguke mdomo na mustache. Mwambie mimi napenda hivi, zishuke huku, mwambie mimi napenda hivi. Six pack, mpe hela ya gym, mwambie napenda ufanye mazoezi kidogo, japo napenda hiyo one big pack, lakini hebu fanya hivi mume wangu, ugawanye kutoka kwenye one big pack ziwe six pack, huku tatu huku tatu. Unaona, kwa mapenzi umeanza kwanza kwa kumsifia, sio kwa kuliponda tumbo lake ulimkuta nalo. Haleluya, haleluya. Unapomsifia ndipo ambapo unaona uzuri, anaamka, na unafurahia tendo la ndoa, na tendo la ndoa likiwa la furaha, manake utulivu wa akili unapatikana. Utulivu wa akili ukipatikana, maendeleo yanakuja. Okay, umsifie jinsi alivyo, jinsi alivyo. Angalia kwenye sura ya 7 ya Wimbo Ulio Bora, anasema siti msharifu, jinsi zilivyo nzuri hatua zako katika mitalawanda. Mapaja yako ya mviringo ni kama johari, kitovu chako ni kama bilauri iliyoviringana. Wow, na isikose divai iliyochanganyikana. Anafananisha kitovu kama bilauri yenye mvinyo. Tumbo lako ni mfano wa chungu ya ngano iliyozungukwa na ugo wa nyinyoro. Haleluya. Anasifia uzuri wa jinsi alivyo, the way Mungu amemuumba, anamsifia. Na Mungu mwenyewe ataona, ata appreciate kwamba huyu mtu anatambua kazi yangu ya uumbaji kwa huyu mke wake au kwa huyu mume wake. Na Mungu naye anajitukuza kwenye hiyo ndoa kwa sababu umetambua uumbaji wake. Haleluya. Kumsifia mwenzi wako si mpaka awe na sifa njema. Msifie kwa vile alivyo navyo. Ukifungua macho yako utamuona uzuri wake, na uzuri wake ukiuona ndipo ambapo utapata nguvu ya kumpenda, na ukimpenda akili ikatulia, utafanya maendeleo na maendeleo yataonekana. Ndoa zenye furaha, ndoa zenye utulivu zina maendeleo, na maendeleo pia ya kimwili. Lakini wale ambao hawawezi kusifiana, hawawezi kupongezana, hawawezi kutaja uzuri wa mwingine, shetani atumie nafasi, atamuonyesha uzuri wa huko nje. Kadri unavyokiri uzuri wa mke wako, ndivyo ambavyo unavyokuwa amplified ndani ya moyo wako, unaona mpenda. Lakini usipotaja uzuri wake au mume wako usipotaja uzuri wake, basi ndipo ambapo shetani anakuonyesha uzuri wa wanawake wengine nje, uzuri wa wanaume nje. Mwisho wa siku unakuta unakosa uaminifu ndani ya ndoa yako, unamchukia mwenzako, unaona ana kasoro, unaona ana shida, unaona ni kisirani, kwa sababu umeona uzuri wa wengine. Lakini unapoona uzuri wa mwenzako, ndipo ambapo utukufu unakuja. Kadhalika jinsi ambavyo ilivyo kwa Mungu, ukiona uzuri wa Mungu ukamsifia kwa uzuri wake, ndivyo ambavyo na Mungu naye anajidhihirisha ndani mwako. Kadhalika na kwenye ndoa, ukitaja uzuri wa mwenzako, ule uzuri wake, mapenzi yake yanajidhihirisha ndani yako. Mungu akubariki sana. Msifie mwenzako, muonyeshe jinsi alivyo mzuri, na yeye ajitambue jinsi alivyo mzuri. Usipomsifia wewe, wako watakaomsifia watamteka. Mungu atutie nguvu sana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Asante kwa ajili ya somo la leo. Asante kwa ajili ya nafasi hii na sehemu hii ya tatu. Mpe ndugu yangu na rafiki yangu huyu nafasi ya kutekeleza haya kwa utukufu wa jina lako. Tujalie Mungu tuweze kutenda mema. Tujalie Mungu kuweza kutenda katika maisha haya mambo ya furaha, kufurahia mwenzi uliyetupa kwenye maisha. Mungu tujalie, zibariki ndoa za Watanzania, zibariki ndoa za ulimwengu huu, wote wanaokuamini Bwana, zibariki. Penye shida, e Mungu kalete suluhu. Penye udhaifu, Mungu kalete nguvu. Palipo na udhaifu katika upendo, weka upendo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninavunja vifungo vya giza, maroho, majini, zukra, mudini na mapepo na vinyamkera na kila namna ya roho za giza, spiriti za zinaa, toka, achia kwa jina la Yesu.
Mungu ukajitukuze ndani ya mtumishi wako na ukatende yaliyo mema kwake, na daima utukufu uwe na pamoja nawe siku zote. Tunakushukuru kwa kuwa ni mwema, asante kwa kuwa ni mwema siku zote, na fadhili zako ni za milele. Mungu, ninambariki mtoto wako huyu anapokwenda kushare, anapokwenda kusubscribe, anapokwenda kushirikisha na wengine juu ya channel hii, ukampe sawa sawa na uweza wako mkuu, ukamheshimishe. Lakini pia anapojifunza na kutekeleza haya, Baba, ukampe neema yako na kumbariki siku zote, katika jina la Yesu Kristo naomba kusifu na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana na kutakia heri na fanaka katika ndoa yako, na kama hujaoa na una mpango wa kuoa, basi mafundisho haya na yawe chachu ya ndoa ya furaha kwenye maisha yako, katika jina la Yesu, amen.